Bana, mambo vipi? Sasa hivi hatusemi tu kwamba wasanii wanatuwakilisha tu wanapoenda kwa ajili ya music tour, no. Hata anachokifanya Hamisa Mobetto sasa hivi bana, anatuwakilishia Tanzania yetu vizuri sana huko Dubai, lakini kimataifa, kwa sababu anafanya watu wafahamu mengi kuhusiana na Tanzania na waanze kufuatilia warembo kutoka TZ, kwa sababu sasa hivi yuko kwenye relationship na Rick Ross. And guess what? Unajua sio issue sana kuona kwamba Hamisa yuko kwenye relationship na Rick Ross, tuseme kwamba itakuwa ni issue fulani hivi so big, no, kwa sababu watu wanavyozungumza ni kwamba Rick Ross ni mmoja kati ya mwanaume ambaye huwa anapita sana na mademu wakali, yani kama kule USA amewatumia sana na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinazungumzwa. Sasa kiukweli kwamba watu wameweza kumshauri Hamisa Mobetto, akamwambia asitambe sana akasahau yale ambayo anatakiwa kuyafanya kwenye industry, lakini pia asijisahau sana kwa sababu Rick Ross bwana uko mambele huko huwa anachanganya sana mademu. Sasa Hamisa kaongeza listi ya wanaoipeperusha vizuri kabisa bendera ya Kitanzania kimataifa, Rose meno yote nje jamani, kwa namna ambavyo alikuwa ana enjoy na piskali kama hiyo. Sio mziki tu ndo tupeleke kimataifa jamani, hata mahusiano kama watu wanapendana. Ebana, tuko sasa hivi in global. Yes, modo Hamisa Mobetto kutoka Tanzania ndo headline leo uko duniani, kwa sababu anatamba na mtu fulani hivi ambaye ana jina lake mjini. Yani sasa hivi mambo ni moto, mambo ni hot, na mimi nikasema ni share na wewe clip ya video hiyo, lakini share na wewe na mastori matamu kama haya ambayo unazidi kuyaona sasa hivi. Ebana, watu wanazungumza mengi sana kuhusiana na hii relationship kati ya Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto. Hamisa anazidi kutoshea, Hamisa anazidi kuwa balaa duniani huko na anazidi kutufanyia mambo mazito kweli, we proud of her, lakini pia tunajivunia kwa sababu yeye amechagua zake njia yake fulani hivi ambayo iko sahihi. Na juzi alitupa vijembe vya kutosha huko kwenye Insta kwamba tunabunibuni tu, tunamwekea kwamba ana date na watu ambao hata hajawahi kudate nao, ambao walikuwa ni kama Rich Mitindo vile, kwa namna ambavyo watu wengi walikuwa wanahisi, unaona so akahisi maybe utakuwa anamzungumzia Vunja Bei, lakini ikawa sio hivyo, ilikuwa ni tofauti kabisa na yale yote ambayo yalikuwa yanazungumzwa kuhusiana na Hamisa na Vunja Bei na mitindo na mambo mengine yale yalikuwa ya uongo, lakini the reality ni kwamba sasa hivi yuko zake kwenye relationship na Rick Ross na sasa hivi ni official public, anazidi kutuwakilishia Tanzania yetu huko duniani na tunaenjoy zaidi kupitia yeye. Bye bye.